Matumaini yetu ni kwamba uko vyema kabisa mtazamaji wa Uhondo TV, na ni wakati sahihi ambao tunakutana kuweza kuyatazama yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa magazeti kupitia Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi nikiwa na mwenzangu Fadhili Komba. Karibu tukupitishe kwenye magazeti ambayo yameweza kutufikia siku ya leo Juni 16 mwaka 2020, ikiwa ni siku ya mtoto wa Afrika duniani leo. Fadhili Komba.
Na moja kwa moja Emmanuel Chazi nikianza kusoma magazeti ambayo ametufikia siku hii ya leo mezani hapa headquarter ya Uhondo TV. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo lenye limeandika bajeti yapita kwa kishindo, 18 upinzani wa ipandio, Majaliwa serikali imefanya makubwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Msamaha wa madeni IMF kufikia bilioni 58.6 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari hapa ya kimichezo imeandika Morrison aulizwa bungeni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24. Tanzania yang'ara kibiashara East Africa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2.
Naam, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa, mbio kumrithi Shein Kishindo, mtoto wa Karume aje na vipaumbele kibao, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yatetea kupokea mapato ya hifadhi, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini wapinzani waunga mkono bajeti 2020 2021, ni gazeti la Nipashe limeweza kuandika hivyo.
Naam, nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika patashika ya urais yaanza rasmi Zanzibar, bajeti yapita kwa kishindo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Azam FC waachana na ngoma ni habari ambayo imeandika, ni habari ya kimichezo hii ambayo inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mbunge Bwege ahamia ACT Wazalendo, mwingine CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira.
Gazeti la Mwananchi, bajeti Zanzibar yatoa nafuu kwa wananchi, serikali yapendekeza kufuta baadhi ya ada na tozo zinazowagusa wananchi, yahofia korona kushusha ukuaji wa pato la taifa katika kutoka asilimia 7.8 hadi 3.5. Habari katika gazeti la Mwananchi. ACT mazungumzo ya Zitto balozi Uingereza yalikuwa binafsi, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Siku 27 za NCCR kupata wagombea Chadema watoa neno kuhusu Mbowe, habari katika gazeti la Mwananchi. Majaliwa ataja mambo 25 yaliyofanyika chini ya JPM, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Fadhili Komba.
Naam, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika vumbi la timka Zanzibar, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Bajeti ya pita, wabunge 18 upinzani wapiga kura za ndio, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini kuna habari hapa kabla sijakupa kipaza ima, imeandika JPM kuvunja bunge leo, ajivunia miradi ya maendeleo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kwako Imani.
Naam, asante sana. Gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu limeandika MBOWE sasa amvaa JPM urais 2020. Wazee Chadema amfuata nyumbani kwake kumtaka akubali kugombea, aungana na Lissu Nyalandu Msigwa kutia nia. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Kangi azua balaa lingine Mwibara, TAKUKURU afuatilia nyendo zake. Viongozi wa dini wamtaka atubu kumfananisha rais na Yesu. Habari katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Urais Zanzibar hapatoshi, Karume achukua fomu. Habari inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini habari nyingine, Nyalandu waomba urais Chadema kutekeleza mambo 26. Habari katika ukurasa wa 4. Bwege ya mkimbia Lipumba amfuata Maalim Seif. Habari katika gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Habari ya michezo, Yanga Sports Club fulu shangwe bungeni. Habari katika gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hizo ambazo tunakupitishia. Lakini Majaliwa, tumebaki na wagonjwa 66 wa COVID-19. Habari katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa 3. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Nirudishe kipaza kwako Fadhili Komba.
Naam, mimi nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima Lenye limeandika Magufuli kulivunja bunge la kihistoria, mamalishe wa machinga afutiwa kodi zote Zanzibar. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Lakini wabunge wavunja rekodi kupitisha bajeti ya mwaka 2020 2021 ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti, Emmanuel Charles.
Naam, katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika na huyu tena Yanga mtaua, wachezaji wafurahisha wabunge Dodoma, Steven Simba Sports Club ya Jumamosi hamtaamini, Kichwe ya Noga Mkude aanza tizi, Maili ampa Morrison masharti matatu. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini na habari nyingine nyingi za kimichezo ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti, basi utakapojipatia nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hizo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti inasema mtakoma Lampard kuuza kibao alete wapya Chelsea. Habari katika gazeti ya Mwanaspoti. Lakini tetesi za mastaa majuu nazo utajipatia kunako gazeti hili hili la Mwanaspoti, maana utapojipatia nakala yako. Na hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia siku ya leo Juni 16, 2020. Unajua leo ni siku ya mtoto wa Afrika duniani. Watoto wote duniani wanaadhimisha siku ya mtoto, na tumeshauriwa kuendelea kuwatunza au kuwalinda watoto, na nimeona moja ya gazeti imeandika kwamba Waziri Ummy tuwe makini na watoto, kwa maana ya kwamba hususan kwenye masuala ya simu, kompyuta ni vitu ambavyo sio salama kwa watoto. Kwa hiyo namna ambavyo kuonesha namna unaweza kumlinda mtoto, lakini si unajua bwana zile kama ambavyo wakati tupo shuleni unaambiwa na mahitaji ya mtoto, mahitaji ya mtoto, haki au haki za msingi kwa mtoto ikiwemo mavazi, maradhi, ni vitu ambavyo vya msingi vinapaswa kuzingatia.
Mahitaji ya mtoto, mahitaji muhimu. Na jamii inapaswa kutambua mtoto ana haki pia kama alivyo mtu mzima, na kikubwa kuendelea kuwapenda na kuto kuwanyanyapaa watu wote hususan watoto ili kuendelea. Unajua mtoto unavyomlea ndivyo ambavyo anakuwa. Ukimlea katika mazingira ya kumnyanyapaa, yeye anapokuwa anakuwa na kinyongo. Alikuwa ananionea yule, alikuwa ananionea. Sasa vitendo kama hivi vya ukatili dhidi ya watoto inabidi vipungue ili maisha mengine yaweze kuendelea. Umlee, kuna msemo mmoja anasema mtoto wa mwenzio ni wako pia. Kwa hiyo unapomwona mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Mtoto wangu ni wako pia.
Naam, naam. Hivi ndivyo ambavyo tunakuja kuhitimisha katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, nilikuwa na mwenzangu hapa Emmanuel Charles. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini tufuatilie katika platform mbalimbali, ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Unapatikanaje katika
Katika platform zangu ukinicheki emmanuelcharles.tz ukurasa wa Instagram, lakini Facebook Emmanuel Charles TZ unanipata kwa uzuri zaidi. Twitter vivyo hivyo @EmmanuelCharles, inakuwa inafurahisha zaidi.
Mimi napatikana kwa jina hiyo ni Instagram Fadhili underscore Fadri. Instagram utanipata vizuri kabisa, lakini kubwa zaidi fuatilia katika Instagram ya Uhondo TV underscore online ili uweze kupata dondoo za habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.